Bikachala togwa sio togwa?
Huyu Togwa Mdweko togwa.
Nauliza togwa sio togwa?
Togwa Mdweko togwa.
Nani mama?
Togwa Mdweko.
Wapi tena?
Togwa Mdweko.
Safi kabisa.
Asa mkulu, mbona mnanizalilisha kivipi?
Usiniulize maswali kama hayo. Ni hali ya kuchangamsha kilinge.
Asa nyie mnanihitaji mimi togwa?
Kwa namna gani? Hebu tulia we bwabwa.
Anabishana na mkulu.
We, nakuheshimu sana mkulu, lakini katika swala la kuzalilishana tutaonana wabaya.
Nataka tuonane wabaya nije.
Ah, mwanangu ukija bila gadi nagawa wastani kwa idadi.
Bikachala mimi ndo mkulu hapa.
Sasa kivipi unizalilishe mbele ya kiburuzi?
Kiburuzi ni nani kati yetu?
Nondo humuoni?
Nondo mimi ni kiburuzi. Kiburuzi ni kitu gani kwanza? Sijaelewa hapo Bikachala.
Mkaka ambaye yupo katika umri wa utamu, wewe hapo Nondo.
Hivi wewe Bikachala unanitaka?
Eh, ndio nakutaka, kwani vipi?
Mimi na mashangazi wapi na wapi?
Ah, huko huko mimi nakutaka we. Mate, we Bikachala, naomba muache kijana wangu ale ujana wake na vijana wenzie. Wewe kizazi kishafyatuka hicho. Bimlole usintusi. Unabisha nini? Futa lishazeeka hilo.
We Bikachala acha kumankuka. Karabushi, kichwa kidonge, ndevu mzuzu, Black America, jicho nyanya, kitundu, bwambwalu la mabwambwalu. Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Acheni upuuzi wa kusemana. Nisikilizeni sasa, naingia kwenye mada ya maana.
Wowe.
We Bikachala tulia.
Natulia vipi sasa?
Balance kilanga mchubuko hicho. Yale mambo yashapita. Hebu nisikilizeni. Naenda kuzungumza jambo la maana kabisa. Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Kaeni kwa kunisikiliza.
Sawa, tunakusikiliza baba.
Himaya ya Athumani Kwicho ni kipande kidogo cha ardhi kinachopakana na kilinge chetu. Himaya ya Mohamed Kibwagale ni eneo pana la ardhi ambalo linatawaliwa na mtu bwabwa pila asiyekuwa na nguvu, Kombo. Lakini pia katika eneo la kasri ya Hamdala Kiuno ni eneo pana la ardhi pia lenye mtu dhaifu. Hamdala Kiuno na kizazi chake hawana nguvu ya kupambana na sisi. Sasa mimi nasemaje? Sisi wachawi tuna nguvu za kupambana na hawa watu, tukayachukua haya maeneo. Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Nadhani mmenielewa vizuri.
Mimi sijaelewa kwa kweli.
We Nondo, akili zako umezifyatika wapi kwenye kishundu?
Nondo mwanangu Nondo, hebu jitahidi basi akili zako zisifate mbinuko wa kichwa chako hicho kama kikopo cha kupimia kojo.
Sasa mimi sijaelewa.
Hujaelewa kipi? Mkulu anamaanisha kwamba tunatakiwa tuyavamie maeneo yote yanayopakana na kilinge chetu, tuyachukue yawe katika himaya yetu.
Hapo nimekuelewa vizuri. Mkulu alikuwa anaelekeza kisomi sana, ndio maana sikumuelewa.
Akili Nondo, usikione kichwa kimebinuka hiki ukahisi ni kidonge mpintuko. Na digrii ya darasa la 4 hapa, Mental Disability and Management.
Ndio namaanisha nini mkulu?
Maana yake ni umwagiliaji wa nyanya chungu na uvuvi wa dagaa ya nyama.
Tunakoelekea sasa tunachapa kwenye utamu. Hicho Kiingereza nina wasiwasi nacho. Mkulu, mimi nilitaka kujua ratiba ya uvamizi. Tunaanzia wapi na ni lini?
Himaya ziko tatu. Himaya ambayo naona itakuwa na changamoto kidogo ni kasri ya Hamdala Kiuno. Kidogo kuna wanajeshi wengi na wanaweza kutuzuia, lakini kwa namna fulani nikienda mimi Jabari nitamaliza na nitachukua ile kambi. Ile kasri ya Athumani Kwicho na Muhammad Kibwagale ni Togwa Mdondole. Muda wowote tukienda tunayachukua yale maeneo kiurahisi kabisa.
Na sidhani kama katika hizi himaya mbili kuna haja ya kwenda sisi wote. Mtu mmoja tu anaweza kwenda kuwashikisha adabu, maana wale ni wachumba tu.
Wakina Fau.
Wakina Fauzia.
Niache mimi Nondo nikaanze na Athumani Kwicho. Nina hamu ya kumdonyola mtu donywa donywa.
Nondo mwanangu, uzoefu huo unao.
Uzoefu nitaenda kupata huko huko. Mimi lazima niende. Mikono ya nyegera. Itikieni basi, mikono ya nyegera.
Ya nyegera.
Mikono ya nyegera.
Ya nyegera.
Mimi naenda.
Safi kabisa. Yaani ningepata vijana wawili tena kama Nondo, hakika hiki kilinge kingekuwa ni cha moto zaidi. Kijana anajikubali, mwenye damu ya kinyang'indo, mkakisi kupitiliza. Safi. Mimi nakuruhusu kwa roho moja, nenda kavamie kasiri ya Athumani Kwicho. Hakikisha unamchezeshea, unamchapa kwenye utamu hadi akimbie aache kinyesi. Kasiri yetu hiyo, na kutegemea bwana mdogo. Wachawi weusi eh?
Eh.
Wachawi weusi eh?
Eh.
Tumbariki kwa wimbo kijana wetu aende akaifanye kazi.
We Nondo, kaza kishundu, kaza kishundu.
Kalitunze huko.
Kalitunze huko. Kaza kishundu, kaza kishundu. Kalitunze huko.
Kalitunze huko.
Kaza kishundu, kaza kishundu. Kalitunze huko.
Kalitunze huko.
Ila mwenzenu mimi jamani, nasikia ntiaku tiaku, nina wasiwasi. Mwanangu Nondo ataweza kwenda kuhimili kweli? Huyu hana uzoefu wowote jamani nyie, asije akarudi hapa hana kizazi.
Yule ni mwanaume Bimlole.
Athumani Kwicho hana skendo zozote za kibabe. Nondo hawezi kumshindwa. Kwicho ni Fatuma tu, yule ni feti.
Mkulu, mtoto wangu asiporudi na kutegeshea.
Kunitegeshea vipi?
Na kutegeshea mtu fyule, mtoto wangu angama yule.
We bibi unaota eh?
Bi Kachala, uchungu wa mwana ujuai mzazi.
Sasa ulitaka ujue nani?
Nitazana Mkulu.
Ah, wapi, haiwezekani.
Mtoto wangu asiporudi na kutegeshea.
Kwa sura gani hicho kibiriti? Shemtoi, wewe kama mtoto wa dada yangu Fatuma Kiuno ndo unastahili kukaa kwenye hiki kiti cha chifu, kwa sababu mimi nimezeeka na sijafanikiwa kupata mtoto wa kiume hata mmoja. Wewe ndo kidume ambaye unatakiwa uimiliki hii kasri ya Hamdala Kiuno, hivyo nitakuachia hii ngome.
In which way uncle? Mimi nimesoma hadi chuo kikuu. I am educated. How can I be a chief? Ni vipi nikalie kwenye hicho kiti wakati natarajia kwenda kufanya kazi nchi za nje?
Acha upila Shemtoi, kasri na kila kitu hii, vitu vyote vya thamani unavyovijua wewe vipo kwenye hii kasri. Sasa kwa namna gani uache vitu vyako vya asili ambavyo umeandaliwa na mababu na mababu ili kuja kuvirithi na kuvimiliki, kwenda kuhangaika na mambo ya kidunia yasiyokuwa na maana?
What do you talking about?
Ndio nini hicho?
Namaanisha unazungumza kitu gani mjomba? Unaongelea wapi? Kwenye kishundu? Yaani mimi Shemtoi mastashi yangu nimeitafuta muda mrefu hadi kiasi kwamba nywele za hapa mbele zimeondoka. Nimekuwa na komo. Halafu nanambia niache kipuuzi namna hiyo, niwe chifu kwa namna gani?
Tunabishana. Wewe bwana mdogo unataka kubishana na mjomba wako niliyetangulia kuliona jua, chifu wa hii kasri ya Hamdala Kiuno. Ha, hebu acha upuuzi. Sasa mimi nakwambiaje? Wewe si umekuja huku?
Mimi nimekuja kuwaona tu naondoka zangu.
Si umekuja kijijini kututembelea? Sasa hayo matembezi yako ya kuja kwenye hii kasri ya Hamdala Kiuno, nakwambia ndio matembezi ya moja kwa moja. Hatutaruhusu uondoke tena hapa. Ndio umekuja hivyo bwabwa we.
Oya wewe anko we, sikiliza nikwambie, mimi nimetoka mbali, nimekuja huku kuja kuwasalimia. Sijaja kulumbana na watu. Msitake niondoke hapa kwa shari. Sina haja na uchifu. Shemtoi, acha kugombana na mjomba wako. Hebu tazama kasri ilivyonakishiwa na vitu vya thamani. Hivi vitu vyote vinahitaji mwanaume shupavu mwenye nguvu kama wewe. Sasa ni nani atakayeweza kuimiliki hii kasri zaidi yako?
Karabani yake.
Hakuna mtu mwingine zaidi yako Shemtoi. Wewe ndiye mmiliki wa hii kasri. Na kitu ambacho ukijui labda, kila kitu kishaandaliwa. Na ujio wako sisi tulishauandaa kwamba utakuwa ni ujio wa moja kwa moja wa kukuvisha vazi la uchifu. Mwantumu, hebu jongea huku mbele.
Abe chifu.
Heshima yako chifu.
Sadakta.
Umeona chuma hicho Shemtoi? Mwanamke wa maana kabisa huyo, kalitunza, yuko vizuri kabisa. Sasa huyu anaitwa Mwantumu, ni binti kutoka kwenye himaya ya Athman Kwicho. Ni binti ambaye tumemleta hapa kwa sababu ya kumwandaa kuwa malikia wa hii kambi kasri ya Hamdala Kiuno. Na wewe Shemtoi, huyu ndo atakuwa mke wako huyu. Wewe gani? Wewe ndo chifu na huyu ndo malikia. Ni kitu gani kingine hujakielewa wewe?
Kunyangishi, hizo ni jalau mjomba. Huwezi kunichagulia mke wa kuoa mimi. Hizo ni jalau, unakwenda mbali sana mjomba. How can I manage the marriage of a wife of your choice? Kwa namna gani? Jeni, nimekuja na my wife, my choice, nadhani mmemuona.
Wewe ongea Kiingereza tu, lakini kila kitu kilishapangwa na hakiwezi kupanguliwa.
By the way, let me tell you the truth. Mimi siwezi kuwa na huyo mwanamke. Ona kidonge hicho. Jamani, kwani mimi nina kasoro gani jamani? Na mimi ndo mrembo pekee katika kijiji hiki cha Mwanamboka.
Mrembo gani kipochi hicho ukiona?
Kipochi gani?
Kipochi komwe hilo hapo.
Asumani Kwicho. Asumani Kwicho.
Nani wewe?
Naitwa Nondo, nimekuja kukudonyola. Kabla sija kutafuta popote ulipo, jitokeze tu mjomba, tucheze.
Manake kwanza ncheke. Bwana mdogo, kwa usalama wa kishundu chako bado hujakoma akidali wewe. Na kushauri tu hapa, ondoka. Ondoka.
Siondoki, usinitishe.
Kwicho we Sharifa tu kwangu.
Kwani watakaje?
Nimekuja kuchukua ngome hii.
Narudia tena, Nondo mwenye mdomo wa ndege, kichwa kama kidonge cha utapia mlo. Nakwambiaje? Ondoka.
Tishe, Kwicho we Sharifa tu kwangu.
Kwani watakaje?
Nimekuja kuchukua ngome hii.
Narudia tena, Nondo mwenye mdomo wa ndege, kichwa kama kidonge cha utapia mlo. Nakwambiaje? Ondoka.
We bwana mchumba tu usintishe, jitokeze. Mimi nimetumwa kazi moja tu na mkulu. Nimeambiwa nipige nihakikishe unaondoka hapa unaacha kinyesi tu. Kwicho, kumbe nawe fundi.
Kanga rubeta na omali, shua ini kara bushi mdomo wa ndege we mjegeje. Haya, twadonyolana uwaondoka.
Tudonyolane, mi nataka niende nyumba. Njoo ndio, mimi nimetumwa kazi na lazima niifanye. Alafu hapo mbona mrembo tu cute, sema mi hapa Nondo sijakaza.
We Nondo weye, Nondo, we Nondo, nakuita mara ya tatu. Nasema ondoka, rudi nyumbani katulize kikobembe hicho. Wezako wakutuma huku nje nkuchokonole, na mie sitaki kukuchokonola. Ondoka.
Wachawi weusi wataniona Hadija kiasi gani wanitume kazi nije nifanye ambushi ya kuvamia himaya yako Athumani Kwicho, alafu narudi kifatuma namna hivi. Yaani sina hata kovu moja, haiwezekani. We ni nani bwana? Mimi nina uwezo mkubwa Nondo. Hebu jitokeze tuzungumze mjomba.
Una kinyengemulo kimekushika eh?
Tatizo jiamini Najma. Kama kweli wewe kidume jitokeze mbele yangu.
Mie sina jima, tuheshimiane wewe.
We Najma tu kwangu, jitokeze uone.
Mbona yani shangaa, nimekuja sasa Najma ulontaka.
Mbona una rangi ya ukwaju?
Na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuniona mie katika hali ya ubinadamu. Sasa kawape taarifa mabwabwa wenzio. Una bahati sana bwana mdogo. Kawaambie kasiri ya Athumani Kwicho si kasiri ya kwenda kuvamia kikichwa kichwa namna hii. Naja kuwatoa kidali hicho.
Usintishe, mi nikajua Athumani Kwicho jitu kubwa, mbavu, babu la mababu. Kumbe bwana mdogo tu umejitia marangi usoni unajifanya oh, kasiri ya Athumani Kwicho mwamba, eti kawa unantisha. We rushaina tu kwangu. Rushi.
Hivi weye hauogopi?
Sasa niogope nini mirangirangi tu usoni kama umetofyekwa kwenye mtungi wa gesi?
Ama kweli jambo usilolijua sawasawa na usiku wa giza. Na kuonea huruma bwana mdogo. Hata kwa kukupiga mie sipaoni. Naona mlenda tu wa kigogo, togwa mdondole. Nikupige wapi Nondo?
Alafu unaonekana mtu wa taarabu vidole vitatu Unaniletea ngonjera. Achia ngome.
Nicheke. Haya Nondo, nimewachia.
Mbona kirahisi hivyo Athumani Kwicho? Alafu unajichekesha chekesha. Usicheke mbele yangu. Nimekwambia achia ngome, ondoka.
Nimewachia ngome yako hiyo Nondo, chukua.
Mbona kirahisi hivyo? Hata sijatumia nguvu.
Nguvu za nini Nondo? Mie nimekuachia kwa moyo mmoja. We si wataka kambi? Ingia ndani, mie mmekuachia kasiri yote hii yako. Tena nilikuwa napika mchele huko ndani, ingia ule ubwabwa na samaki.
Kunyangisi, uukiaji sio huu. Mbona kama mtu wa chochote kitu, mtu wa ndogo wewe?
Maimuna we, ingia ndani uchukue kasiri. Nyie si mnapenda vya mdonyole. Nimekuachia kasiri yako, chukua Nondo. Mwapenda vya mdonyole. Kasiri nimeachiwa na babu yangu Athumani Moto, halafu nyie mwataka kuichukua kirahisi namna hiyo. Mwaweza? Nakuuliza, mwaweza?
Tunashindwaje? Tunaweza. Tena mimi peke yangu naweza kukuondoa hapa na nikaichukua hii kasiri. Nikupe ofa tu ya kuondoka bila mimi kukugusa. Ondoka mjomba, acha kasiri hii.
Mama yako Bimlole anjua vizuri, japo hajawahi kuniona kisura, lakini purukushani zangu mdondole azijua. Nishawahi kumdonyola yule bila yeye kujua nani kamdonyola. Sasa weye Nondo, mtoto mdogo, wakutuma huku nje nkutofyole, wakutuma huku tena bila gadi. Sasa si umekuja bila gadi, nitagawa wastani kwa idadi. Kamata hiyo.
Kidiedie.
Kidiedie ndio kitu gani hicho?
Yaani kichwani nasikia dieku dieku.
Nakupa nafasi nyingine ya upendeleo. Ondoka.
Naondoka nini mchumba tu wewe? Na mimi mwenyewe mikono yangu mepesi. Kamata hiyo.
Yala toba Maulana, tangu nzaliwe mie Athumani Kwicho sijawahi kupigwa kofi na mtoto wa 2000. Nondo yantaka. Nondo yantaka. Kamata kidieku hiyo.
Ui, kula leki.
Nikuongeze.
Sikusikii mjomba, yani hapa tayari ushanivuruga ubongo wa kati. Kichwani nasikia nzee. Ah, kumbe we hapo Athumani Kwicho unatumia kimzizi. Naenda kusema kwa wachawi weusi. Na penya.
We bibi unataka nini hapa? Na nani kakuruhusu uingie ndani? Nyie walinzi?
Naam, Malkia.
Naam, Malkia.
Nani kamruhusu bibi aingie hapa ndani?
Ameomba kuonana na chifu.
Ameomba kuonana na chifu.
Chifu, wachawi weusi wanaitaka hii kasri.
Tazameni anavyobwabwaja huyu bibi. Hebu ondoka.
Hebu tulia kwanza Karaba. Anaonekana na kitu cha maana kabisa huyu bibi. Unasemaje we bibi?
Wachawi weusi wanaitaka hii kasri. Kuwa makini chifu, muda wowote unaweza kuja kuvamiwa. Chifu, usimsikilize huyu bibi, anaropoka tu. Hivi unavyomwangalia wewe, unaona akili zake ziko timamu kweli huyu? Zimetufyuka akili.
Chifu, haya ninayoongea ni ya kweli.
Hebu kwanza huyu anatupotezea muda. Mlinzi, njoo toe takataka hii.
Naam Malkia. Karaba, hebu acha mara moja. Anachokizungumza huyu bibi nadhani kinarandana moja kwa moja na kile ambacho nimekiota leo. Huenda wachawi weusi wamepanga kuja kunivamia.
Ushaanza kuwa bwabwa na wewe, si ndio?
Mimi sio bwabwa Karaba, ni mumeo.
Kama unathubutu kumsikiliza huyu bibi kichaa bwabwa, na wewe utakuwa bwabwa vile vile.
Usintusi.
Unazeheka vibaya Hamdala Kiuno. Kama ngome imekushinda, mwachie Shemtoi. Haiwezekani wewe unasikiliza maneno ya fyatu. Huyo si fyatu huyo.
Mimi niko timamu.
Karaba, nyamaza mara moja bwabwa we. We mwanamke, naona tayari ushaanza kunipanda kichwani pila we.
Nyie askari, nimewambia mumtoe huyu mtu mara moja hapa ndani.
We bibi usiondoke, baki hapo hapo na nsione mtu yoyote akimgusa.
We huyu bibi unamtaka eh?
Unasemaje Karaba?
Umelimind futa la huyu bibi.
Kwa namna gani?
Hiyo hiyo ya kimankumanku.
Hivi wewe Karaba una akili timamu kwe? Hebu shika adabu yako we.
We msikilize tu huyu bibi, si unamtaka?
Saizi unajiachia sana Karaba. Kila kitakachokutoka mdomoni unakiporomosha tu mbele yangu kama unaongelea kwenye kishundu. Hebu naomba utoke kwanza nje ya kasri hii.
Natoka babu we.
Ndiyo, toka. Changamsha kishundu kinyesi kisigande hicho.
Baby, ni siku ya 4 sasa imepita. Na ulisema kwamba tunakuja kuwaona ndugu zako tu siku 2 tunarudi. Lakini siku zinazidi kwenda, turudi. Mbona umekunja sura au umekasirika nilivyokwambia? Mimi nimechoka kwa kweli Shemtoi. Naomba tu turudi nyumbani. Siku tulizokaa hapa zinatosha. Shalma, hebu kuwa mvumilivu basi. Na mimi nataka nikueleze kitu ambacho kinafanya shishi tusitoke hapa kijijini. Kitu gani na kwa nini unakawia kuniambia? Ndugu zako wenyewe tu wanaonekana hawana vibe na mimi. Sijui hawajanielewa. Ndio maana mimi naomba tu tuondoke. Nishikilize Shalma, mjomba wangu mimi Hamdala Kiuno ambaye ndio chifu wa hii kashri amekataa katu katu mimi nitoke kwenye hii kashri. Na alichokisema ni kwamba mimi natakiwa nivishwe vazi la uchifu na amenichagulia na mke kabisa wa kuoa. Heti Mwantumu, mwanamke mmoja hivi anakomwe kama kikombe. Sasa mimi nilikuwa na kuomba mke wangu kuwa na subira, kwa sababu hapa sasa hivi hatuwezi kutoka. Chifu ameweka majeshi kwenye mipaka yote na njia zote za kutoka kwenye hii kashri. Tutapita wapi? Shemtoi, umeniuza. Mimi sijakuuza Shalma, tutaishi hapa kwa muda tu. Jishikie kama upo nyumbani. Sasa kama amekutafutia na mke kabisa wa kuoa, mimi nitaishi hapa kama nani? Wewe kama mshenga.
Wachawi weusi eh. Wachawi weusi eh. Nondo amerudi na amerudi akiwa shupavu, hana kovu lolote. Inaonekana kabisa dhahiri kwamba ameweza kupambana na Othman Kwicho. Nondo, umeweza kuichukua ngome ya Othman Kwicho? Kilimo cha ufuta ni hasara tupu mkulu. Ni bora tujaribu kwenye ufugaji wa kuku. Nondo, acha kubwabwaja we. Mimi nakuuliza kuhusu hali ya uvamizi wa kasri ya Athumani Kwicho. Umefanikiwa? Ubishi ndo sitaki mkulu. Nishakwambia silimi ufuta.
Hayuko sawa mwanangu kwa kweli.
Oh, tayari washaminya vinyanya mshenzi huyu.
Kwa namna gani?
Sio akili yake Nondo kashachapwa kwenye utamu.
Lakini mbona hana kovu?
Hana kovu ndiyo, lakini anavyoongea tu mbwabwajo huo wa hali halisi inaonekana kabisa kakutana na kitu kizito.
Swadakta kabisa.
Ha, hota tena anemie. Mwanangu ashamnajisi ubongo wakati, lakini nilimwambia mimi Nondo, tulize kinyengemulo mwanangu, hii vita ni kubwa, hutaiweza. Huna uzoefu wowote wa kupambana na wakubwa kama wale. Athumani Kwicho sio mtu wa mchezo, lakini likadegeza domo tu. Oh, naenda. Ona sasa washamharibu. We Nondo we. Nondo nakuita.
Hakusikii hapo, unampigia mbuzi gitaa.
Kwa kweli hana lolote analolisikia. Masikio yake wameyabejula, wamehamishia kwenye kishundu, hasikii lolote lile. Atulize akili basi, angalau atueleze kilichomsibu huko kwenye kasri ya Athumani Kwicho. We Nondo, Tueleze ni kitu gani kilichokusibu huko.
Mimi kwa kweli sina uzoefu wowote na masuala ya kidaktari, lakini nafahamu kwa uchache kwamba UTI ni ugonjwa wa futa. Bikachala, jitahidi kumeza azuma.
Ni meza azuma kwa namna gani? Alafu wewe usiniharibie brand wewe. Mimi sina UTI.
Kitunguu saumu hakisaidii chochote Bikachala. Nimekwambia meza azuma, la sivyo kizazi kinapeyuka hicho.
Kitapeyuka kwa ishu gani? Alafu edogo, naomba usiniharibie blandi. Mimi sina UTI. Bimlole, mkanye mwanao, nitamgaia dozi bila idadi sasa hivi kwa wastani.
We nawe Bikachala unabishana na kiziwi.
Kiziwi wanyokwe, kwa nini anisakame mimi Bikachala na gonjwa la UTI? Mimi sina gonjwa la futa. Mkanye mwanao Bimlole.
Niache mie.
Hebu acheni marumbano basi. Mtoto mdogo akijinyea hatukati mkono, tunauosha. Nondo ni bwana mdogo sana. Hata hivyo tulimpa kazi kubwa ya kupambana na Athumani Kwicho. Athumani Kwicho si jitu la mchezo. Mimi mwenyewe sijawahi kumuona ana kwa ana. Navyosikia historia zake ni jitu ambalo ni kakisi nyang'indo kupitiliza. Hivyo si mbaya, tujipange upya tuone tunafanya nini. Bwana Nondo tutafute namna ya kumsaidia, si ndivyo? Wachawi weusi eh? Wachawi weusi eh?
Sasa mkulu, tunamsaidia vipi mwanangu? Maana huyo ndo mbegu yangu ya pekee, janaume nalolitegemea mimi Bimlole. Niko tayari kumalizwa, lakini mwanangu Nondo awe imara, mzima wa afya.
Kabungu, kabungu, Nondo ana ntakuntaku. Nondo limemkuta jambo huko kwa Athumani Kwicho. Mzibue masikio yake, mzibue akili, arudi katika hali yake ya kawaida. Nondo!
Mkulu, sina ufanisi sana katika masuala ya kilimo na umwagiliaji, lakini nakupa formula. Ukipanda kinyesi cha mbuzi huenda ukavuna karanga. Bado anaendelea kubwabwaja. Inaonekana Athumani Kwicho amemtwanga na kumnyoosha kisawasawa huyu bwana. Kwa hiyo mkulu, itashindikana kumsaidia mwanangu arudi katika hali yake ya kawaida.
Ngoja tuendelee kufanya, huenda tukaweza, maana huyu kazidi sana.
Jitahidi kwa kweli mkulu, maana ikishindikana hapo sasa mimi nitakuwa sina mtoto. Soki, ndondocha, msukule wa Athumani Kwicho.
Mniache nyie, kama njegere mimi nitaiba kwenye mashamba yote, ila sio kwenye shamba la Athumani Kwicho. Ah, huyu Nondo kadivanga.
Kadivangula.
Kadivanga.
Kadivangula.
Kadivanga.
Kadivangula. Sasa mbona mnamdhalilisha?
Angula.
Hapana, sio kumdhalilisha. Wimbo huo wa kuita midadi, kuona ni namna gani ya kumsaidia. Shua ini nishagundua kitu. Huyu bwana kalambwa kofi moja linaitwa kidieku na Athumani Kwicho. Hilo kofi ukimchapa mtu akili zinavurugika na kuwa hasikii wala haelewi chochote kile. Sasa Bikachala, msogelee Nondo na umlambe kofi.
Sintamuumiza huyu mie.
Hapana, ndio dawa hiyo.
Kwa hiyo mkulu, na mlamba kofi la ukweli ukweli, si ndio?
Wewe usije ukaniulia mtoto wangu.
Mtwange tu wewe, usiwe na shaka.
Sawa mkulu.
Athumani Kwicho!
Nondo.
Abe?
Safi, sasa hivi unasikia. Nondo mwanangu, dume langu la pekee, kitinda mimba, Athumani Kwicho amekufanya nini? Hata sielewi, lakini mwishoni nilisikia dwa, kichwa kikafanya teku teku. Athumani Kwicho ana rangi ya ukwaju yule. Hajakufanya jambo lolote lingine baya, kukukea labda, yani kukwambia njoo ndani ule, akakupa matunzo vizuri, akakwambia ulale.
Kunikea kivipi? Ah, sijalala kwa Athumani Kwicho mimi.
Ongea ukweli we Nondo, tunamjua vizuri Athumani Kwicho, historia yake tunayo, mtu wa ndogo yule.
Mimi sijaingia ndani.
Au ndo ishate vyengwa? Bikachala, usimuhisi vibaya mwanangu, dume hilo nalitegemea na imani ataniletea wajukuu huyo.
Ndo namuuliza hajaingia ndani kwa Athumani Kwicho?
Eti Nondo mwanangu, si hajakufanya kitu chochote kingine zaidi ya kukulamba makofi tu.
Ndiyo, hajanifanya chochote.
Hapo sawa.
Lakini umeonyesha uwaisha kijiko Mwajuma Nyadundo kupitiliza. Haiwezekani toto la kiume unashindwa kupambana kwa damu yako. Athumani Kwicho unamshindwa. Himaya ndogo kabisa, ila umeshindwa kuichukua. Sasa sikiliza bwana mdogo, wewe utabaki hapa nyumbani, utakuwa unapika wali na maharage bwabwa we.
Mkulu, mimi sikujua kama Athumani Kwicho anatumia kijiti.
We pila kweli, kwa nguvu za kichawi nilizokupa mimi, una uwezo wa kupambana na mtu yoyote yule, hata awe na kijiti. Athumani Kwicho hana uwezo wa kichawi ambao unazidi nguvu nilizokupa. We bwabwa tu, umeshindwa kukaza kishundu.
Mkulu, nilikuwa naomba uende wewe ukakikaze.
Unantusi?
Hapana mkulu, namaanisha uende wewe ukapambane na Athumani Kwicho, mimi nimemshindwa.
Nipe formula yake.
Hana formula yoyote ile.
Lakini yeye kasema kwamba ukienda bila gadi atagawa wastani kwa idadi.
Nimeinusa harufu ya kwapa la mtu akielekea katika kilinge cha wachawi weusi. Ni nani huyu?
Ni mimi Karaba, mke halali wa Chifu Hamdala Kiuno.
Kumbe we nawe ni mchawi.
Sasa ulikuwa unanichukulia poa? Nimezipata taarifa zenu kwamba mnataka kuivamia kasri ya Hamdala Kiuno. Kweli si kweli?
Ni kweli. Sasa umekuja kutuzuia?
Hapana, si hivyo. Nimekuja kushirikiana na nyie bega kwa bega katika harakati za kuipindua kasri ya Hamdala Kiuno. Anataka kumrithisha mjomba wake awe ndo chifu kwenye ile kasri, na mimi sitaki hilo swala litokee. Nataka mimi mwenyewe Karaba niwe ndo kiongozi katika ile kasri ya Hamdala Kiuno na si mtu mwingine. Mate, kwa hiyo umekuja kuungana na sisi?
Pigia mstari hilo Bikachala.
Tangu lini sura nyeupe, mtoto mrembo kuungana na watu weusi sura kikombe, wachawi tuliokubuhi? Kwa namna gani? Mimi mwenyewe nina wasiwasi naye huyu, huenda amekuja kuicholesha mipango yetu.
Kweli kabisa kabisa.
Hapana, sina dhamira hiyo. Naomba tushirikiane jamani. Mimi naomba kuungana na nyie ili kuipindua ile kasri ya Hamdala Kiuno iwe mikononi mwangu. Chonde chonde, wachawi weusi, na waomba mnipokee kwa mikono miwili. Nitashirikiana na nyie pasi na usaliti wowote ule.
Hapana, hatuko tayari.
Hatutaki.
Mimi sioni kama kuna haja ya kumkazia Karaba. Mimi namkaribisha kwa mikono miwili. Karibu kwenye kambi ya makatili, manyang'indo, wachawi weusi tuliokubuhi. Karibu sana Karaba.
Mbona kirahisi hivyo?
Hata ingekuwa ndio wewe Bikachala, unawezaje kukataa mbunyeto nyeupe kama hii?
Nyoko, nilijua tu malaya. Sasa mkulu, nikwambie tu, usije ukakaribisha watu kwenye hii himaya baadaye wakaja kutusaliti.
Ndiyo kabisa.
Mimi siwezi kuwasaliti jamani. Nitarudi kwenye kasri ya Hamdala Kiuno na nitakuwa nawaeleza kila anachojaribu kukipanga.
Sasa ulikuwa unataka tuanze na kipi labda?
Tuanze na kile kimjomba chake kinaitwa Shemtoi. Tukitoe pale haraka iwezekanavyo. Anko, mimi sikujua kama hiki kiti kina starehe namna hii. Ah, kumbe ni raha kuwa chifu. Siondoki hapa.
Nilitaka kushangaa wewe utakuwa ni mpuuzi kiasi gani kuacha vitu vya thamani eti unakimbilia mjini. Hicho kiti kuna watu wengi wanakitamani. Ni bahati kubwa wewe kukaa hapo.
Nimepamaindi mjomba, pamenivutia. Haki walahi, mi hapa siondoki.
Na Mwantumu pia usimsahau, ndio mwanamke ambaye amechaguliwa kuwa malkia wa hii kasri.
Lakini mimi nilikuja na mbonyeto yangu mjomba.
Hapana, achana naye. Mimi nishakwambia, Mwantumu ndiye mwanamke wa pekee ambaye ameandaliwa kuwa malkia wa hii kasri.
Mimi shimtaki Shasha, ana komwe.
Hautakuwa na nguvu za kukalia hicho kiti bila Mwantumu. Kama Mwantumu humtaki, achia kiti.
We, shiachii, pamenivutia. Mjomba, kuna kitu shikielewi. Naishi kama kwenye kishundu kuna kitu kinanyengemula. Au hiki kiti mmekitia upupu. Kunyangishi navutwa.
Oh, imekuwaje tena? Mjomba!
Haya ni mauzauza gani ya kinyampira namna hii yanatokea kwenye kasri hii ya Mdala Kiuno? Mjomba! Nani kamchukua mjomba wangu? We mjomba we! Mjomba!
Tayari kashafyatuliwa na kanaenda kuliwa supu kale kwenye kilinge cha wachawi weusi. Eti chifu, chifu gani mwenye masharubu kama utambi wa kibatali? Huyo chifu au chifu meka? Hata chifu meka tu ngangari, chifolofoto hicho.
Malikia mke wangu. Karaba, we mlinzi nenda niitie Karaba aje.
Na hapo bado ndo kwanza ubwambwaru umeanza.
Yaani wamenivuruga, wamenichanganya. Huyo ndo mwanaume wa pekee aliyobaki kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno. Sasa kama umemchukua, ni nani atarithi hiki kiti? Wachawi weusi. Wachawi weusi ndo watakuwa wamefanya huu dianku dianku. Mtukufu Malkia, chifu anakuita huko ndani.
Ananiita kwa ishu gani? Yesi kanifukuza huko ndani kanambia mimi pila, bwabwa sifai kabisa. Sasa ananiita nikafanye nini?
Mtukufu Malkia, nadhani kutakuwa na tatizo limetokea huko ndani, kwa sababu mimi mwenyewe nilisikia akiita kwa nguvu, mjomba, naomba uende ukamsikilize.
Sasa nyie askari kazi yenu ni nini? Kama chifu amepata tatizo, ndo uende ukamsaidie. Unakuja kuniita mimi kwani mimi ni mlinzi wa chifu? Nenda huko. Nyie mnakula tu mnajaza mashavu kama mimba ya panya.
Mtukufu Malkia, kama lingekuwa ni tatizo linalohitaji askari, asingesita kuniita mimi nikamsaidie. Anakuhitaji wewe. Nyie walinzi, Malkia yuko wapi?
Ameenda
Ameenda kuitwa chifu.
Ameenda kuitwa chifu.
Sasa mbona anakawia kuja? Malkia mke wangu.
Malikia Karaba,
Unantaka nini shida?
Kuna shida Malikia.
Ulinifukuza kwa kuniona mimi bwege, bwabwa, pila la mapila, sina maana. Sasa iweje uniite tena kwenye kasiri yako Hamdala Kiuno? Kwa nini umeniita? Kuna shida gani?
Kuna tatizo kubwa limetokea mke wangu Malikia. Shemtoi nilimvisha vazi la uchifu na kumkabidhi kiti, lakini kilichotokea ni kwamba amefyatuka hapa ghafla, fyatu, hata sijui ameelekea wapi. Ni nani amefanya huu nyabumbu?
Sasa unanambia mimi kwa ishu gani?
Wewe ni mke wa chifu, Malikia katika hii kasiri ya Hamdala Kiuno, hivyo kila jambo litakalotokea lazima nikushirikishe. Ndio maana nimekuita hapa nikuambie Shemtoi amepotea.
Nisikilize wewe kichupa.
Nani kichupa?
Wewe hapo kichupa, kichwa mnato usioelewa.
Mimi ni chifu Karaba.
Hebu nisikilize kwa makini. Yule bibi aliyekuja hapa ambaye ulikuwa unamsikiliza alikuwa anakwambia sijui wachawi weusi wanataka kuja kuvamia kwenye kasiri yako, na wewe umelegeza domo tu unamuelewa. Yule bibi ni mchawi, na usikute yeye ndiye aliyemchukua Shemtoi.
Malikia Karaba, una uhakika na unachokizungumza?
Kama unaona mimi nabwabwaja, basi subiri na wewe zamu yako aje akunyosole vitunza mbegu hivyo, ndio utajua sasa mimi ni mkweli au muongo.
Shua hii ni siko tayari afikie huko. Askari, Yes, chifu.
Yes, chifu.
Naomba mumtafute yule bibi popote alipo na mumlete hapa.
Hey guys, who's the owner of this cave? I am educated person and I wonder why I'm here. Huyu dogo huyu dogo
Kadivanga,
Kadivanga,
huyu dogo huyu dogo
Kadivanga,
Kadivanga,
huyu dogo
Kadivanga,
Kadivanga,
huyu dogo.
Kadivanga.
Kadivanga.
What do you mean?
Mate, we ongea Kiingereza tu, lakini sisi tukuelekeze Kiswahili. Hili ni pango la wachawi weusi.
Kuna ishu gani sasa?
Tuliza kidiedie, tumekuleta hapa. Punde si punde utakalia kitu cha nchakali. Sasa kwa nini mimi Shemtoi? The place is so scared and I don't know what is wrong.
Dogo, usiongee Kiingereza, mademu atakukubali.
In which way?
Dogo, usiongee Kiingereza.
I wonder how.
You today you will sit kwenye kitu cha nchakali.
Mimi hapa ndo kwanza nimevishwa vazi la uchifu.
Vizuri sana, si ndo tunakutaka wewe.
Ndo tunakutaka wewe. Mimi nina minyoo.
Ah, we, kwa namna gani?
Na minyoo, nataka niende msharani. Mkulu, sasa tunakafanya nini haka kandebwa?
Nani ndebwa we?
We ndebwa tu cutie.
Oi, oi, oi.
Unatukazia sauti. Mkulu, kachinjwa akatule supu.
Kunyangishi.
Sodata kabisa Bikachala. Ni muda mrefu umepita kilinge hiki hakijamwaga damu. Nadhani hii ndo fursa yetu ya pekee. Haka kabwana mdogo kanaonekana kana damu mbichi nzuri ambayo inafaa kukuza nguvu za kichawi pamoja na kuimarisha himaya yetu.
Wachawi weusi eh?
Eh.
Wachawi weusi eh?
Eh.
Nimeona kwa jicho langu la kibwambwalu, jicho la kiblaki Amerika, ndevu mbili, kipalangoto, kungwi la makungwi. Nimeona huyu bwana mdogo kweli ndebwa ana damu yenye nguvu ambayo tukiitumia vizuri tutaimarika kinguvu pamoja na kuimarisha hekalu hili la wachawi. Wachawi weusi eh?
Eh.
Achinjwe huyo.
Mimi sina nguvu, sina damu yangu haina nguvu hata, na nguvu za soda.
Hizo hizo za soda ndo nzuri hizo.
Nguvu za soda, sio za soda.
Hizo za soda ndo tamu hizo hizo.
Zina chumvi chumvi.
Nondo.
Abe? Nondo mwanangu, usitike abe. Abe wanaitika wa kike. Hebu kaza kishundu hicho mwanangu, acha kujilegeza. Wewe ujue wa kiume. Mkulu, naomba umuite tena.
Nondo. Tawile mkulu.
Safi, hivyo ndo wanaume wanaitika sasa.
Nondo, nakupa kazi ya kwenda kuandaa sehemu ya machinjioni. Hakikisha sehemu inakuwa safi na salama na uandae kisu kabisa ili nikija tu na mshodoga huyu.
Vipi kuhusu Asmani Kwicho?
Kafanyaje sasa huyu?
Mimi nilikuwa natamani mkulu, hii adhabu tungempa Athmani Kwicho kwa sababu amenifanyia kitendo kibaya sana. Haiwezekani mimi nipigwe hadi masikio ya zibe. Nondo, nenda kafanya ulichoagizwa na mkulu, acha kudakia mambo.
Najua una hamu ya kumuona Athmani Kwicho akiteseka mbele ya macho yako Nondo. Usiwe na haraka, muda bado upo.
Sawa mkulu.
Nenda kaandae mazingira, tuanze na kipungu huyu.
Mimi sio kipungu.
We kipungu tu cute. Ulikuja hapa kunidanganya Toto, eti kuniambia kwamba wachawi weusi wanataka kuja kuvamia kasiri yangu. Kumbe wewe ndio kuluvanya mshenzi mkubwa. Yuko wapi mjomba wangu?
Chifu, mimi sielewi ni kitu gani unachojaribu kuniambia.
Unakaza kidonge hicho, si ndio? Mjomba wangu Shemtoi ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, Na wewe ndio mtu ambaye ulikuja hapa na kuleta taarifa za uongo. Oh, wachawi weusi wanataka kuja kuvamia kasri ya Hamdala Kiuno, kumbe wewe ndio chawi kupitiliza, bibi usiona hali halisi ya maisha, kanga rubeta na umali. Sasa kabla sijakufanya kitu kibaya, naomba uniambie mjomba wangu yuko wapi?
Chifu, mimi sijui chochote kuhusu huyo ndugu yako aliyepotea.
Wewe umeuchoka ugali na mlenda?
Sijauchoka chifu, lakini mimi sijui chochote. Sijui huyo ndugu yako amekwenda wapi. Chifu, huyu bibi atakuchelewesha. Agiza askari wampeleke selo, wakamuulize kwa kipigo, wakambane aongee ukweli. Asipojibu wammalize tu.
Askari, Mpelekeni selo huyu bibi.
Yes, chifu.
Hakikisheni mnambana hadi atoe kinyesi. Asiposema mmalizeni kabisa.
Msinshike.
Mshikeni kisawasawa.
Wewe mbona ananipiga? Hota tena nemia ui, nani kanipiga?
Manyuzi walahi. Kasri ya Hamdala Kiuno imevamiwa. Kasri ya Hamdala Kiuno imevamiwa. Ni nani anamtia makofi mke wangu Karaba, malikia wa kasri ya Hamdala Kiuno? Ni nani huyo?
Ui.
Tuliza jazba mke wangu. Askari.
Yes, chifu.
Ni nani kampiga malikia?
Hatufahamu.
Sisi hatujui chifu.
Kwa nini msijue? Nyie kazi yenu ni nini?
Kulinda chifu.
Sasa mmeshindwaje kumchukulia uangalifu malikia analamba makofi live bila chenga? Nyie kazi yenu ni kula miogo pamoja na magimbi kutoka kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Mabwabwa nyie.
Tusamehe chifu.
Mke wangu Malikia Karaba, unajisikiaje kwa sasa?
Bado najisikia kinyemulo nyemulo, siko sawa mume wangu.
Sasa ni nani huyu aliyempiga?
Na mijikofi yake inauma kweli kweli mume wangu, kama nimewekewa kitu cha moto shavuni.
Pole sana mke wangu Karaba. Mimi nadhani utakuwa sawa tu, wala usiwe na wasiwasi. Hapa kilichobaki ni kutalaula ni nani ambaye atakuwa amefanya huu nyabumbu.
Hilo sio swala la kuuliza mme wangu, Chifu Hamdala Kiuno. Hakuna mwingine zaidi ya huyu bibi mwenye sura mpintuko kama mfuko wa uzazi. Huyu huyu bibi uliyemkamata ndiye aliyenitia makofi hapa.
Hii ni maajabu, hadi nimeanza kuogopa Hamdala Kiuno. Haya ni maajabu kweli kweli. Huyu bibi anaonekana ni nyampila, tena nyabumbu la enzi na enzi. Sasa tunafanya nini mke wangu Karaba?
Chifu, hili sio jambo la kushauriana tena. Swala ni amalizwe tu huyu bibi.
Ah, siwezi kumaliza kabla hajasema yuko wapi mjomba wangu Shemtoi.
Kwa hiyo asiposema utamwacha hai?
Nitammaliza, ila sio sasa, hadi atakaponiambia yuko wapi mjomba wangu Shemtoi.
Hamdala, chifu katika kasri hii ya Hamdala Kiuno. Hivi we hauogopi?
Niogope nini sasa?
Bibi nyanyi ndo hili la enzi na enzi, tena zumbukuku la kupitiliza. Kama ulivyoona hapa advertise. Nimelambwa makofi live bila chenga ya hewani hewani. Sasa wewe Hamdala Kiuno, mi hapa nitavumilia haya makofi hadi lini?
Karaba mke wangu, utanisamehe kwa kweli. Siwezi kummaliza huyu bibi pasi na kuniambia yuko wapi mjomba wangu Shemtoi, kwa maana Shemtoi damu yangu mimi, tena ndio mwanaume wa pekee ninayemtegemea hapa kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno. Yeye ndio chifu mtarajiwa. Siwezi kummaliza huyu bibi hadi nijue alipo Shemtoi.
Sawa, mi hapa sikatai. Haya, nakuuliza na wewe swali langu. Hii mitofyeko ya makofi ya hewani hewani, mi nitaivumilia hadi lini?
Wahenga walisema mvumilivu hula mbivu.
Hivi kumbe we hapo Hamdala bwabwa eh? Unataka mi nivumilie nile mbivu, mbivu za makofi, hizo mbivu za nyokwe?
Ah, usintusi Karaba.
Acha nkutusi tu kwa sababu we hapo pila. Unataka kufuga jitu ili linitie makofi mimi kila siku?
Karaba, mimi ni chifu na isitoshe mimi ni mume wako. Usintusi.
Na kutusi wewe kibatari tu mlamba mwiko. Hota tena neni ui, umenitonesha kwenye kidonda. Umenitonesha kwenye kidonda Hamdala Kiuno.
Umelitaka hilo bwabwa we, ndo uniheshimu. Mimi ni mumeo na isitoshe mimi ni chifu katika kasri hii ya Hamdala Kiuno. Niheshimu wewe.
Tangu nizaliwe Karaba mimi Cheupe Mangala, sijawahi kuona chifu bwabwa kama wewe, bila kupitiliza. Humjali mkeo, hujali hisia za mkeo. Wewe unampenda sana Shemtoi kuliko mkeo, si ndio? Unanitumbulia mimacho mimi kama umeminywa kwenye vitunza mbegu. Sasa kwa taarifa yako, wewe si unampenda sana Shemtoi mjomba wako. Sasa mimi siwezi kuvumilia haya makofi ya hewani. Naondoka kwenye hii kasri.
Karaba mke wangu.
We, unanitaka?
Rudi.
Mimi siwezi kurudi hadi utakapomaliza huyo bibi.
Sasa Karaba mama, mimi nitaichapa ya nani?
Ichape ya Shemtoi, si ndo unayempenda?
Kunyangisi. Huyu dogo, huyu dogo.
Kadivangula kona siyo kadivangula.
Huyu dogo, huyu dogo.
Kadivangula kona siyo kadivangula.
Huyu dogo.
Kadivangula kona siyo kadivangula.
Huyu dogo.
Kadivangula kona siyo kadivangula.
Mkulu, Tawile,
mazingira tayari nishayaandaa saiti. Tunaweza kwenda kuanza shughuli
bila kupoteza muda. Kafara togwa mdondole, tokwe maandazi kupitiliza, mlenda wa kigogo ndebwa, fyatuka.
Niacheni washikaji, mnanipeleka wapi? We.
Tukuache kwa shepu gani? Fyatuka.
Kunyangishi.
Wachawi weusi Wachawi weusi Hakuna cha kusubiri hapa sasa. Tuelekee machinjioni.
Mkulu, lakini unaionaje hali ya ukiuti ya bwana mdogo Kafara?
Unamaanisha nini Bikachala?
Yaani namaanisha hali ya umaandazi.
Bila shaka bwana mdogo ni maandazi, tena matumbua mdweko kupitiliza, na itakuwa ndo kafara yetu ya kwanza tutakayoitoa tukiwa tumerelaksi.
Kafara ya maana kabisa hii Mkulu, na uzuri wake tunaitoa wakati mwezi ukiwa mchanga. Itakuwa ni kafara yenye nguvu kuliko zote tulizozitoa.
Jamani, hatuna muda wa kupoteza. Kafara tayari iko saiti. Nadhani kuna mtu anakuja hapa kilingeni. Ni nani huyu?
Karaba, timu imeongezeka sasa.
Vipi Karaba, kuna mpya?
Ndiyo, zipo Mkulu, zipo. Nimemsingizia kesi yule bibi ambaye alikuwa anachukua taarifa zenu huku na kumpelekea chifu Hamdala Kiuno. Amekamatwa na kuwekwa selo. Nilikuwa natamani wammalize kabisa, lakini chifu amegoma. Chifu naye bwabwa sana huyo. Natamani siku moja nikutane naye uso kwa uso. Ni hapa natamani nikutane na huyo bibi anayejaribu kuzibwabwaja siri zetu kwa chifu Hamdala Kiuno.
Yote hayo yatatimia, na tuanze na hili la kutoa kafara, halafu lingine litafuata. Timu imeongezeka sasa, nadhani hatuna muda wa kupoteza. Twendeni tukatoe kafara.
Mkulu, sisi tutaonekana ni kina Aisha mautamu kiasi gani? Mtu moya, mtu mbili, mtu tatu, mtu nne, mtu tano, wote kwenda kutoa kafara ya maandazi mmoja yule ndebwa. Nadhani hakuna haja ya kwenda wote sisi, mtu mmoja anatosha tu Mkulu.
Swadakta kabisa.
Mtu mmoja anatosha kabisa.
Hakuna haja ya kwenda sote.
Swadakta, aondoke mmoja au wawili, sisi wengine tuandae masufuria ya supu.
Sasa ni nani ataenda kumaliza hii kazi?
Acha niende mimi, maana kitambo sana sijafilimba ulembe. Acha nikamalize kazi.
Jike la miraba mitatu, jike jitu mwitu msituni, jike lenye sura mkaango, Bikachala. Bila shaka mimi nakuruhusu, nenda kamalize kazi.
Sawa Mkulu. Bikachala kazae, Bikachala Homame Homame
Kaza kishondo. Kaza kishondo. Kaza kishondo.
Nondo.
Abe
Nondo, usitike hivyo mwanangu.
Nondo we.
Tawile Mkulu.
Andaa sufuria la supu.
Vipi kuhusu Asumani Kwicho? Nondo mwanangu, hivi we kichwa chako kina minyoo ya aina gani? Umeambiwa na Mkulu uandae sufuria la supu. Asumani Kwicho wa nini tena? Siku ambayo Asumani Kwicho atapata adhabu na dhuruba mbele ya macho yangu, hiyo siku nitakuwa na furaha sana mimi Nondo.
Najua, mimi najua kitwango kilichokupata kwa Athumani Kwicho ndicho kinachokudrive kisaikolojia. Muda wote tu unatamani Athumani Kwicho umuone akiwa katika matatizo. Toa shaka Nondo, mimi nipo na hilo swala nimeliweka kipolo. Lazima Athumani Kwicho akione cha mtemakuni.
Nondo, na mimi nikutoe wasiwasi, nikiwa kama mmoja wa timu hii ya wachawi weusi, nitashirikiana na nyie bega kwa bega katika swala la kulipiza kisasi. Tuhakikishe huyo Athumani Kwicho tunamtoa kizazi.
Ila wewe mweupe tu.
Weupe sio shida Nondo, mimi niko tayari kujipaka hata tope, ili mradi tu nifanane na nyie. Hii timu nimeipenda. Labda upake tope, maana hiyo rangi imekaa kisaliti.
Hakuna haja ya kupaka tope. Rangi ya mtume hiyo mi naitaka.
Haya ni maajabu. Machinjio ni haya au mengine? Kafara iko wapi? Mbona haonekani huyo kafara? We kafara mlamba mwiko. Kafara sijui atakuwa amekwenda wapi. Hata hivyo haiwezekani. Kafara ikishaletwa kwenye eneo la machinjioni haitakuwa na uwezo wowote wa kuondoka. Sasa huyu imekuwaje? Haya ni maajabu. We kafara, we kafara, we umeenda wapi? Manyuzi kafara, kafara haipo. Hii kafara ni Mwajuma Nchokonole nini? We kafara Mwajuma Nchokonole, jitokeze mahali hapa. Hii ni kafara kweli au mtego? Karaba atakuwa ametuletea mtego. Haijawahi kutokea kafara iletwe machinjioni halafu itoweke bila sababu yoyote ile. Mbona ni mauzauza? Sioni cha kufanya tena hapa, ni sepe tu.
Mkulu, sufuria nishalipata hapa kama unavyoliona, linaendana na ukubwa wa kafara.
Safi sana Nondo. Mwanzoni ulikuwa bumundu, bwambwalu lisiokuwa na akili timamu. Kila kazi niliyokuwa na kutuma ulikuwa unashindwa kuifanya ipasavyo, lakini sasa hivi angalau unajitahidi kukaza kishundu. Safi sana bwana mdogo.
Asante sana mkulu, lakini elimu pia inachangia.
Elimu gani hiyo?
Kisomo.
Kisomo hiki.
Acha uongo bwana mdogo. Una level gani ya elimu we Nondo?
Nina digrii ya uvuvi wa dagaa na umwagiliaji wa nyanya chungu.
Nondo mwanangu, acha uongo. Kuna vichwa vya kuhifadhi digrii ila sio kibakuli hicho. Digrii kae kwenye kidonge kuweza. Wewe umeishia darasa la 3.
Basi sasa nitakuwa na digrii ya darasa la 3.
Kwa namna gani?
Kwa namna hiyo hiyo ya kimankumanku.
Anataka pointi 3.
Mwanangu Nondo, jamani, mimi naona tu kama anafanania.
Una lolote wewe?
Sioni kama kuna haja ya kumbeza. Kijana mtanashati, shupavu. Ukimtuma kazi anafanya kwa wakati. Ni kijana ambaye anajituma kwa kweli. Mimi nimeamini kwamba huyu Nondo atakuwa na digrii ya darasa la 3.
Kwani we Karaba una level gani ya elimu?
Mi hapa sijasoma hata la mnene. Kumbe mmekutana nyie wote vichwa vibumbuli. Ndio maana unamsifu huyo kidwali.
Upira huo mama, kwani wewe hutaki mbunye tu ikinisifia?
Wewe sifuri usifiwe nini?
Usifiwe kwa shepu gani we bwana?
Karaba, mie nina digrii, usiwasikilize mabwabwa hawa.
Dogo, pointi 3 zitakuponza hizo. Unathubutu kuniita mkulu wa kilinge bwabwa? Ah, wewe unajua kilinge nimekitoa wapi?
Mwambie huyo.
Kilinge kimetoka mbali ikiwa bwabwa. Sasa hivi mbunyeto nyeupe zinafika unazikurupukia. Hizo ni mali yangu. Kila kitu unachokiona hapa mali yangu. Hadi Bi Mlole, bi mkubwa wako, ni mali yangu.
Samahani mkulu, zile zilikuwa ni ndoto tu.
Sema mimi ndo mwenye digrii.
Wewe ndo mwenye digrii.
Mimi nani?
Wewe mkulu ndiye mwenye digrii.
Mkulu, kwani wewe una digrii ya nini? Maana ni kweli mara moja moja huwa nasikia ukiongea Kiingereza.
Nina digrii ya ufugaji wa njiwa. Kwa kizungu tunasema ni Pilot Investigation and Evolution of Man, stage to stage.
Hapo kweli kisomo kipo.
Huyu fundi
Anajua mambo mengi huyo mkulu.
Anajua kwa kweli mkulu.
Shule ipo kisawasawa.
kushirikiana na nyie kwenye kilinge hiki cha wachawi weusi, msinione mi hapa bwabwa, am Black America.
Na anaongea na Kiingereza kabisa.
Hadi Kifaransa, bonjour, comment ça va?
Jamani, hivi nyie hamuogopi wala hamshangai? Kwa uzoefu wetu sisi wachawi weusi hatujawahi kutumia muda mrefu kama anautumia Bikachala katika kutoa kafara. Hadi sasa hivi bado hajarudi tu.
Bikachala bibi mweusi ti kama pua ya mbwa, bwambwalu la mabwambwalu, sura mkaango. Anafanyaje kazi ndogo kwa muda mrefu kwa namna hii? Hivi Bikachala naye sasa hivi amekuwa togwa mnyweso kiasi gani?
Kazi ndogo sana, mimi mwenyewe nashangaa huyo Bikachala amepatwa na nini huko. Kazi hiyo hata mngemtuma Nondo angerudi kwa dakika chache tu.
Ah, huyo ndo kabisa kitweko huyo.
Mkulu, acha kunishusha vyeo mbele ya Mbunyeto. Shemtoi si Athumani Kwicho. Mimi ningemchinja kwa dakika 2 tu.
Dogo, usinibishie mimi.
Sasa na wewe unabisha nini?
Jamani, hebu tuache marumbano yasiyokuwa na faida. Tulitalaule hili swala kwanza. Je, tutamsubiri Bikachala mpaka saa ngapi kama hadi sasa hivi bado hajarudi hapa?
Tena kabla hatujaanza swala la utalauzi, nilikuwa naomba tumdhalilishe Bikachala kwa wimbo kutokana na hii hali ya umatumbua anayoendelea kutuonyesha sisi kama wachawi weusi mabwambwalu wa enzi na enzi. Bimlole, lete wimbo wa udhalilishaji.
Bikachala kwaru kwaru Bikachala.
Matumbua.
Matumbua,
Bikachala kwaru kwaru Bikachala.
Matumbua.
matumbua,
Bikachala Kwaru kwaru Bikachala.
Matumbua,
Matumbua,
Bikachala.
matumbua,
matumbua,
Bikachala.
matumbua.
matumbua,
Manyuzi. Mimi ni nani?
We matumbua.
matumbua wewe.
Kwa namna gani?
Kwa namna hiyo hiyo ya matumbua.
Kwa namna hiyo ya matumbua bwabwa.
Huo wimbo nimeanza kuusikia nikiwa mbali sana Bikachala. Ina maana mmeamua kunidhalilisha.
Sasa wewe Bi Kachala, unahisi sisi tunakuonea? Toka uondoke hapa kwenda machinjioni, nusu saa sasa imepita, na unarudi hapa mikono mitupu. Iko wapi kafara? Tawile, hilo ndo swali la msingi. We Bi Kachala Togwa Mnyweso, umetuchelewesha na licha ya hivyo umekuja mikono mitupu. Tunahitaji kujua ni aina gani ya kafara ulioenda kuitoa kwa muda mrefu namna hiyo, na kwa nini umekuja mikono mitupu?
Hebu nisikilizeni familia. Kilichonichelewesha huko si kutoa kafara, ni mshangao.
Mshangao gani?
Mshangao gani tena huo?
Kafara sijaikuta machinjioni.
Hii ameenda wapi
Kafara hujaikuta?
Hayupo machinjioni, kaenda wapi tena?
kafara? Sasa swali hilo kamuulize bibi yako wewe.
We Bikachala, hebu acha utani. Unajua huyu mtu akichurupuka akarudi tena kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, tumekwisha. Ataenda kutoa siri zote za hapa Kilingeni.
Bi Kachala, ongea ukweli wako.
Acha kubwabwaja Bi Kachala ujue.
Nyie mapila, kama mnahisi mimi na bwabwaja na wadanganya muongo, mmoja kati yetu arudi tena pale machinjioni akashuhudie. Na ukimkuta huyo Shemtoi, mimi mniite Omari. Shemtoi hayupo pale. Mimi nimelikuta harufu la kwapa tu.
Sasa na wewe kwa nini uchelewe kurudi hapa Kilingeni?
Angalieni hili limkulu nalo linavyouliza ubwabwa. Hivi wewe mkulu, mimi ningewezaje kukurupuka kurudi haraka kabla sijachunguza kona zote za eneo?
Sasa unavyoniambia mimi nauliza ubwabwa, unanikosesha heshima Bi Kachala, tuheshimiane.
Ah, we umeuliza ubwabwa.
Mimi ndo mkulu wa hiki kilinge ujue, tuheshimiane Omari.
We nani Omari?
Wewe hapo Omari kiduo tu.
Asante sana, asante. Mimi sio Malikiduo, nashukuru, lakini mimi nimewaambia ukweli ambao nimeukuta huko Kilingeni. Mimi mwenyewe limenishangaza hili swala. Inawezekana vipi kafara iliyopelekwa machinjioni kuondoka, kutoweka? Kwani yule bwana alikuwa mchawi? Karaba, umemtolea wapi yule bwana mdogo? Hapana, yule sio mchawi, na tangu aje pale kwenye kasri ya Hamdala Kiuno hajaonyesha dalili zozote za kichawi.
Sasa who is that guy and how she managed to escape the death? Sasa hapo hatukuelewi.
Unamaanisha nini mkulu?
Mliambiwa mwende shule mkaogopa umande mapila nyie. Na maanisha yule bwana mdogo ni nani? Yule ni Shemtoi.
Yule Shemtoi.
Sasa kwa nini anatufanyia unyanyi ndo namna hii?
Mkulu, mimi nafikiri huu utakuwa ni mtego. Karaba anajua kinachoendelea. Karibu sana bwana mdogo, wala usiwe na wasiwasi, hapa kuwa na amani kabisa. Mie naitwa Athumani Kwicho, kwa jina maarufu japo sionekani hovyo hovyo, waniita Athumani Ukwaju. Si waitazama sura yangu. Shura naiona mjomba, kama umepakwa kinyeshi cha ngiri. Swadakta, kumbe wanitazama vizuri. Sasa usiogope, mie sio mtu mbaya kama wale wachawi weusi. Karibu. Kwanza mimi ni kushukuru sana bwana Ukwaju, maana isingekuwa wewe wangenimalisha wale. Usijali bwana mdogo, hiyo ndo kazi yangu mie, kuhakikisha katika kijiji hiki cha Mwanamboka hakuna hata mtu mmoja atakayezulika na wachawi weusi. Yaani natamani mimi ningekuwa wewe, ningewachakaza vishundu wale. Asante sana mjomba. Mimi basi naomba niondoke. Yaondoka waenda wapi? Wale watu bado wanakutafuta. Na kule katika kasri ya Hamdala Kiuno ndo kabisa, ukienda tu wajitia katika matatizo. Anko, mimi nina masters. Nothing will happen to me. Kichwa kinafanya kazi, hawataniweza. Naomba tu niondoke. Bwana mdogo, nisikiliza. Masters na maswala ya kinyabumbu yanayotendeka katika kijiji hiki cha Mwanamboka ni vitu viwili tofauti. Watakutofyola. Sasa mimi nitakaa hapa hadi lini? Hata ukitaka kukaa miaka yote, hakuna mbaya hapa. Hapa kuna ulinzi mkubwa kuliko katika kasri ya Hamdala Kiuno, na kila kitu unachokijua wewe hapa kipo. Utakula, utakunywa na utalala vizuri. Kunyangishi. Mjomba, mbona unakea shana? Au wewe mtu wa chochote kitu?
Hapana, si hivyo.
We mtu wa ndogo mjomba we. Chifu, watu wako wamenipiga fyodoga kipembe mnato. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Hapo ndo kwanza tumeanza, na ukiendelea kutotoa ushirikiano tunakumaliza.
Mimi kosa langu ni lipi hasa chifu?
Mjomba wangu Shemtoi umemtelekeza, na mhitaji mjomba wangu.
Chifu, mimi sihusiki na hilo tukio hata chembe. Kama utaniamini niamini, na kama hautaniamini shega tu, nifanyie chochote utakachokitaka, nimalize. Na nikuonye, nikupe onyo tu la maisha yako. Chanzo cha takataka zote zinazotokea kwenye hii kasri ni mke wako Karaba.
Mke wangu Karaba, Malikia wa kasri hii ya Hamdala Kiuno ndio chanzo cha takataka zote zinazotokea hapa. Kivipi? Sijakuelewa we bibi.
Kwa sababu mwanamke amekushika kisaikolojia, itachukua muda sana hadi kuja kuelewa, na hadi uje uelewe tayari kasha kupiga tukio.
Mafumbo siyataki mimi. Ongea kwa uwazi nikuelewe, unamaanisha nini?
Sasa hujaelewa kipi hapo chifu? Namaanisha mke wako Karaba, malkia wa hii kasri, ni nyang'au kupitiliza. Manyuzi. Huyu Karaba ametumwa kuja kukivuruga kilinge cha wachawi weusi.
Kukivuruga vipi?
Sasa kwa nini utuletee kafara yenye mauzauza? Yule ni nani?
Yule ni Shemtoi. Huu ni mtego nyinyi.
Mimi toka mwanzo nimewaambia kwamba huyu Karaba ni mweupe. Tangu lini Cheupe Mangara akaungana na mabwambwalu majitu meusi? Ni sawasawa uchukue kinyesi kidogo kidogo tu na ukakiweka kwenye sufuria la nyama ukakorogea, nyama yote itakuwa imechafuka kwa sababu ya hicho kinyesi kidogo. Huyu hapa ametumwa huyu.
Hapana jamani, mimi sijatumwa. Sijatumwa na mtu yoyote yule. Ni huruka zangu tu mimi mwenyewe Karaba kutaka kuungana na wachawi weusi.
Lakini wewe ni mweupe.
Wewe ni sawa, mimi ni mweupe.
Mweupe Karaba.
Mweupe kisura tu na kiumbo, lakini kwa ndani mweusi ti.
Ah, uongo huo.
Wapi?
Hapana, we ushawahi kuona wapi? Hauogopi? Huyu ni kibaraka wa chifu Hamdala Kiuno, amekuja kutusnichi. Na kama hatutakuwa makini Mkulu, na waapia tutakuja kulambishwa dole wote hapa siku moja. Mkulu, naona umekaa kimya, hutii neno lolote lile. Kama huna cha kusema, basi tumnusishe kwapa huyu asepe.
Wachawi weusi eh!
Eh.
Wachawi weusi eh!
Eh.
Hebu mtazameni Karaba alivyo mrembo na rangi yake ya kuvutia, umbo lake namba 8. Mimi mpaka inanichanganya kisaikolojia. Upara wangu nasikia unafanya kwichu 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 kwa ajili yake. Sasa nyie mna akili timamu kufukuza mbunyeto kama hii?
Umalaya yamekuwa hayo.
Jamani. Nauliza, mna akili timamu kufukuza mbunyeto kama hii tena mchana kweupe?
Ila Mkulu, sisi tukiongea sana utasema kwamba hatuna adabu, tunakutukana, hatukuheshimu. Lakini kimsingi sio sawa, sio sawa kabisa. Haiwezekani wewe kumruhusu mtu aendelee kuishi na sisi hapa, hali ya kuwa tunaona kabisa huyu mtu anatuletea mauzauza kwenye kilinge chetu, eti kisa tu umemtamani cheupe, sijui ana umbo namba 8. Kwani si hapa haututaki?
Nyie wakina Omari Kiduo.
Sisi ni wanawake.
Kwa shepu gani we Bimlole?
Hii mishumaa. We Bimlole, hiyo shepu mshumaa unayo wewe shoga yangu, sio mimi. Mi hapa nimebarikiwa mwenzako, shepu ninayo. Na uzuri wake mimi nimezeeka na utamu wangu.
Utamu wa nyokwe, utamu gani huo wenye ladha ya chumvi chumvi? Utamu wa pilipili ni mwasho. We Bikachala ndio usiongee kabisa, sura kama kwapa la sokwe. Omari Kiduo wewe.
Hilo jina silitaki.
Wewe Omari Kiduo tu.
Ila we Bikachala unakataa bure tu. Una sura ya kinyabumbu, sura yako imefanana copyright na ya Omigae. Na we Nondo kaa kimya. Kwanza unyamaze kabisa, nina wasiwasi na wewe. Huenda limekukuta jambo kwa Athumani Kwicho mtu wa ndogo. Unamsakama sana mwanangu Bikachala. We huyo Kwicho alikufanya nini ambacho unalazimisha na mwanangu naye awe amefanywa?
Hicho hicho alichofanywa.
Mkulu, hebu tuachane na huyu Omari. Karaba Omari tu ataendelea kutuvuruga tu hapa.
Nani Omari wewe?
Sasa mimi nataka kujua mwafaka ni upi? Tunamfukuza huyu Karaba au anaendelea kubaki hapa kilingeni?
Hilo swali mimi hata uniamshe usiku wa manane nitakujibu tu kwamba Karaba abaki kilingeni. Karaba, umekipenda kilinge?
Abe mkulu. Nimekipenda mkulu.
Umekimaindi?
Nimekimaindi mkulu.
Sasa nakutuma kazi yangu moja tu. Hakikisha yule bwana aliyetoroka kafara anapatikana. Rudi kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, kalichukulia uangalifu hilo.
Sawa mkulu.
Na usipompata usirudi hapa kilingeni, tutakunyonya macho. Mkulu, vipi kuhusu Athumani Kwicho?
Nondo, naona kabisa kweli una hamu ya kumuona Athumani Kwicho akiwa amekalia kitu cha nchakali. Sasa ngoja nimtembelee.
Hapo safi mkulu.
Na ikiwezekana umlete hapa Mkulu akiwa na akili zake timamu.
Lazima nimlete hapa.
Sisi tunakutakia kila laheri Mkulu.
Nenda na gadi.
Ukalitunze baba yangu Kitundu, tunakutegemea.
Ukienda bila gadi umekwisha.
Toeni shaka, mimi ni kidume tena bundala la enzi na enzi, bulungutu la miaka ile ambalo lilishawahi kula magimbi sufuria zima na halikuvimbiwa. Ndo mimi hapa Kipalangoto naenda kumleta Athumani Kwicho hapa.
Mke wako Karaba amepanga kukiteketeza kizazi cha Hamdala Kiuno na amepanga kukumaliza hadi wewe mwenyewe, ili mradi tu akichukue hiki kiti.
Aimiliki kasri ya Hamdala Kiuno.
Wewe bibi mwenye sura kikombe, unaongea utumbo gani mbele yao?
Mwambie asinitusi.
Kumbe Karaba unataka kunimaliza eh?
Chifu, ni miaka mingapi tumeishi mimi na wewe hadi nikakuzalia mtoto wa kike Karunde? Miaka mingi sana. Leo unakuja kuyasikiliza maneno ya huyo bibi kizee.
Wewe ni mtu mbaya Karaba, ameniambia kila kitu, mipango yako, na wewe ndio umefanya hadi mjomba wangu amepotea.
We bwabwa, unachokitafuta kutoka kwangu kupitia huyo bibi kizee utakipata. Kama mimi ningekuwa mtu mbaya, nisingesubiri hadi leo. Ningekumaliza tu toka kitambo. Tumelala mimi na wewe miguu minne tangu lini? Miaka yote tunalala miguu minne. Halafu sasa hivi unaniambia, oh, eti mimi mtu mbaya, nataka nikumalize. Huyo bibi anakupoteza.
Sikupotezi chifu.
Huyu bibi ameongea ukweli.
We chifu, huyo bibi unamtaka eh?
Kwa ishu gani?
Umeumaindi mtu fyule wa huyu bibi, si ndio?
Usinitusi Karaba.
Sasa kwa nini unapenda kumsikiliza na hautaki kabisa kunisikiliza mimi mkeo? Na nilishakwambia huyu bibi ni mchawi. Hebu fikiria, toka siku ya kwanza naingia hapa kwenye hii kasri ndipo matatizo yalipoanzia, na Shemtoi amepotea siku ya pili baada ya huyu bibi kuja. Huna fikra pana, kwa nini unakuwa bwabwa?
Mnanichanganya sasa.
Wewe unajichanganya mwenyewe. Ngoja huyo bibi akuminye vitunza mbegu akumalize ndo utaelewa. Chifu, mimi ni mtu mzuri tu, sina baya.
Tunakumaliza we bibi.
Mnanimaliza tena.
Unauliza majibu.
Toba.
Nenda kawaambia askari waweke maandalizi ya kumtoa uhai huyo bibi.
Tatizo mjomba, ukiaji wako huo mimi ndo unanichanganya. A passion from nowhere and care me effectively. Wewe sikujui, mimi umekuja tu kunisaidia. Halafu tena naona unabembeleza, unanibembeleza. Ndio maana nakuwa na wasiwasi. We hapo mtu wa ndogo eh? Nisikiliza bwana mdogo, mie ni mtu mbaya kwa watu wabaya, ni mtu mzuri kwa watu wazuri. Kwa hiyo mie si mbaya kwako, kwa sababu weye huna ubaya wowote ule. Kwanza weye si ndio umevishwa vazi la uchifu kwenye kasri ya Hamdala Kiuno? Bila shaka ni mimi ukwaju. Sasa weye ni mkwe wangu, yule binti ulotakiwa kumuoa Mwantumu, yule ni kizazi cha Athumani Kwicho pyua kabisa. Kumbe familia we hapo baba mkwe, si ndio? Bila shaka ni mie. Sasa kwa nini unaniogopa? Ushawahi kuona wapi baba mkwe amnajisi mkwewe? Karibu. Toba, kuna mtu mbaya aja maeneo haya. Fyatuka nenda Machokosi. Machokosi ni wapi tena huko mjomba? Chawi jeusi, bulumundu mlamba mwiko ye. Kitundu.
Hey, kumbe unanijua vizuri eh? Kwanza hapa niliposimama, mbona kama kuna harufu ya kwapa la kiburuzi?
Halikuhusu hilo. Wafuata nini hapa nyumbani kwangu?
Nifate nini kingine zaidi ya wewe cheupe?
Tuheshimiane we bwana, mie sio cheupe.
Wewe cheupe. Kwanza tusiongelee hapa. Fyatuka twende kilingeni, tuna shughuli na wewe Ashura.
Kunyangisi niwache.
Eti kunya ngisi ni wache. Unadhani mimi nondo? Tukutane kilingeni na smakiuti wewe.